Tangu ile kauli yake ya kwamba wanawake wa Dar es Salaam ama wanawake wengi wa Tanzania wanavaa fendi feki ambazo akazipa jina Feni ama Fendindindi, basi Ray C amejiongezea mashabiki na amejiongezea vile vile haters kibao. Kwa hiyo ni 50-50, amegain mashabiki wapya na amegain adui na watu ambao wanamchukia sana. So watu ambao wanamchukia zaidi ni mashabiki wa Hamisa Mobetto ambao wanatafsiri kwamba ile kauli ilimlenga Hamisa, lakini baada ya hapo ilikuwa personal kabisa kati yake Ray C na Hamisa, ambapo Ray C yeye mwenyewe ndiye alipromosha vijembe vya kutosha kwa Hamisa Mobetto. Na unakumbuka kwamba Hamisa alisema kwamba watu wanamuonea wivu kwa kile ambacho amekifikia so far. Kwa hiyo kutokana na kauli hiyo, sasa hivi mashabiki wa Hamisa wako shingoni kwa Ray C, kila anachoposti wako naye, na yeye vile vile anajua sana kurudisha makombora na amekuwa akiyarudisha vilivyo. So jana aliposti picha hii na akaandika being famous before you were born, respect the OG, hashtag and always will be, akaweka ile emoji ya 5. Sasa jumbe zilizopo hapa ni noma kwelikweli. Mashabiki wengi wanamrushia makombora, wanamwambia umaarufu upi ulionao wewe, umaarufu wa kuvuta madawa kulevya au ni nini? Hicho ndicho ambacho comments nyingi sana zinasema hivyo, lakini yeye vile vile yuko vizuri kujibu. Kwa mfano kama hii amejibu akasema, amejibu general tu akasema, mkitoa hizo private kwa peji zenu nitafurahi sana, kujificha huko vepe. Alafu nyingine akaandika I give zero fucks cause not my life anymore. Pole nyie mnaoanza kuyatumia na wachora tu. Hii ni kauli ambayo anajibu wale ambao wanamwambia umekuwa maarufu kwa kuvuta madawa kulevya. Kwa hiyo anasema kwamba hajali kwa sababu hayo sio maisha yake tena, kwa maana kwamba amekwisha acha kuyatumia. Lakini kingine pia akamjibu mtu akasema viburi vya techno na bando tu hivyo tushawazoea, kwamba hawa wengi wanaomshambulia ni watumiaji wa simu za bei che. Kwa maana hiyo ndio maana akasema kwamba ndio maana wamejaa humu wakimshambulia. So message nyingi sana ni hizo ambazo wanamshambulia. Sasa kuna nyingine tena akaongeza, akaweka picha ya mwanamke ambaye ameinama hivi, amevaa gauni hili la blue, na akasema, akaandika tu hashtag mtavunja migongo, be real. Hapa sijui alimaanisha nini, lakini ni miongoni mwa zile mfululizo wa message na ambazo zinawalenga haters wake. Na akaja kamalizia kwa hii ambayo ameiweka muda sio mrefu akisema watch him them haters like, akiwa amevaa miwani hii na zile makoti ya fur na kofia, halafu inajua ile miwani unakuwa umeishusha kwa chini hivi, halafu macho yanaonekana. Kwa hiyo huitumii miwani kuangalia, bali unatumia macho. Na hiyo ndio akasema kwamba anawaangalia haters wake kwa staili hii. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba kwa sasa Ray C amejiongezea mashabiki wengi vile vile wapya ambao walikuwa hawamfuatiliki hivyo, na vile vile ameongeza haters, kwa sababu unajua Ray C kipindi ambacho amehit sana, hawa vijana wengi ambao ndio watumiaji wazuri sana wa Instagram walikuwa bado wadogo kihivyo, unaona. Kwa hiyo ndio maana hapo akasema kwamba yeye amekuwa famous kabla hata haujazaliwa. Unaona, nadhani ndio anamaanisha hiyo kwamba nyie mtakuwa mmenifahamu juzi tu, lakini mimi nimekuwepo kitambo sana kwenye muziki. Na of course that's very true, kwa sababu kwa background ya Ray C amefanya makubwa sana kabla ya kidogo mambo kwenda upogo, alipoanza kutumia dawa za kulevya na ikafikia stage ambayo kikweli watu tulidhani ndio utakuwa mwisho wake, lakini kiukweli unaona kabisa sasa hivi Ray C yuko vizuri, ame bounce back, na kama ambavyo anasema kwake hayo mambo ya matumizi ya dawa za kulevya ni past, yashapita. Lakini ndio hivyo, nadhani hii itaendelea kwa muda, na wanasema there is no such thing as bad publicity, au sio? Bado jina lake ni linaendelea kushine, na kama yuko vizuri, ana akiba ya ngoma nzuri nzuri, nadhani huu ni muda wa kutumia hii chance, kwa sababu bidada ana trend kweli kweli. Kwa hiyo hiyo yote itokana na ile kauli ya kwamba wadada wengi wanavaa fendi feki ambazo wakaziita fendindindi. Fendindindi. Unajua ule wimbo wa Ray C, wa Lady Jaydee, ndindindi.
Kwa hiyo ukitaka kuitamka vizuri, kumbuka anapokuwa anaimba Lady Jaydee, basi sema Fendindindi, au sio? So jana tukawa tunazungumza na nilikuwa natoka kwenye harusi ya shemeji yangu na Baby Sky na marafiki zetu wengine. Nilikuwa nasema kama Fendi feki zinaitwa Fendindindi, je Gucci tuziiteje? Mimi nikawa make Gucci zimejaa nazo, watu kibao wanavaa midosho ya Gucci ukikutana nao kibao yani. Nikasema tuiteje sasa hii midosho ya Gucci yenyewe? Basi mimi nikawa nimetoa suggestion tuite Nguchiro. Tuite Nguchiro. Ukiona mtu kavaa Gucci feki, basi labda naye tumwambie amevaa Nguchiro, kwa sababu Gucci na zenyewe zinapepea kweli kweli hizo feki feki, au sio? Lakini ndio hivyo, mambo kama haya yanafanya dunia izunguke vizuri na it's all good kwa sababu ni entertainment vile vile. Una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho umekisikia? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.